Kilimo cha mazao ya papai na mboga mboga. Katika hali ya kawaida iliyozoeleka, rais huyu mstaafu mwenye umri wa zaidi ya miaka 95 angeweza kuwa amepumzika muda wote, huku akiendelea kupokea pensheni yake tena nzuri tu kutoka serikalini. Lakini Mzee Mwinyi anasema shambani ni mahala ambapo panampatia furaha na kipato cha kusaidia wengine.
Hali yangu hii, mimi nimestaafu, sina shida kwa sababu nina haya. Sasa ukienda kwangu huko nakuta msururu wa vijana watakusomesha watoto wao. Sasa Mzee Mwinyi tulipie tulipie wanetu. Basi na nyie nisiwe peke yangu, na nyie muwemo vijana, anzeni kwa hiyo kazi.
Kwa saa 2 hivi nimezunguka naye katika shamba hili lenye ekari 8 analolima zao la papai kwa kutumia teknolojia ya kisasa, ambapo yeye alisukumwa na kilimo tokea alipokuwa mdogo.
Nimeanza shughuli za kilimo tokea niko darasa la 6 mwaka 1936 hivi.
Eneo lingine la ekari 12 analima zao la mahindi na ekari 4 analima mboga mboga na matunda ikiwemo biringanya, pilipili hoho na nyanya. Mzee Mwinyi aliamua kuachana na kilimo cha zabibu ambacho alichokuwa akilima awali kutokana na kukosa soko kabla ya kujisukuma na kilimo cha papai. Shamba lililostawi vizuri na kupambwa na matunda mapapai linampa faraja Mzee Mwinyi.
Vijana, hili si pori, hili shamba la papai. Sasa mbona halishe kweli?
Mzee Mwinyi anatoa ushauri kwa jamii kujiingiza katika kilimo cha mapapai kwa kuwa kinalipa na kinakuwa na tija kwa jamii. Ni kilimo kinachoongeza kipato zaidi.
Hali ndio hii inaonekana kwamba kilimo kinalipa. Kilimo kwa vijana kinalipa. Na konde kama hii utakuwa nayo kwa miaka mingi, na katika kila mwaka una hiyo miti yako 100 tu, huku unapata kuna mia mingine hapo hapo, basi huna haja ya kupata kazi gani au gani au gani serikalini. Hapa pana kutosha. Na ukiona wenzenu kama mna ya ujima kama hii.